Jioni moja ya mwaka 2005 tunakutana na huyu binti akiwa anajipodoa. Binti huyu anaitwa Ife. Ife anaishi na mama yake tu, baba yake alishafariki. Akaja kumwomba ruhusa mama yake, anataka aende kwenye pati iliyoandaliwa kwa wahitimu wote waliomaliza mwaka 2005. Pia Ife akamwomba mama yake apelekwe na dereva wao mpaka kwenye hiyo pati. Mama akagoma akidai hiyo gari ndio kitu cha maana pekee baba Ife alichokiacha. Akiwa anataka kutoka, mama Ife akampa onyo Ife ni ole wake adiriki kunywa pombe ama kufanya kitu chochote cha ajabu. Alipofika kwenye pati, Ife akapokelewa na shoga yake huyu aitwaye Ari. Kabla hajafanya chochote, Ari akampa Ife glasi ya kilevi kwanza achangamshe ubongo. Mpaka hapo Ife akawa amevunja sharti namba 1 alilopewa na mama yake. Wakiwa wanaongea, akaja mchumba wa Ari aitwaye Ope. Basi wakaanza kukiss mbele ya Ife. Kisha Ope akamchukua Ari na Ife waende kucheza mchezo. Huo mchezo unaitwa Truth or Dare, yani utachagua either useme ukweli ama utapangiwa kitu cha kufanya. Basi chupa ikazungushwa kwa mara ya kwanza, ikawa zamu ya huyu dogo. Akaulizwa truth or dare, yani useme ukweli ama uambiwe kitu cha kufanya. Dogo akachagua kutenda jambo. Haya, kwa kuwa amechagua kufanya jambo, Ope akamwambia huyu dogo aende kumshika kalio demu mmoja aitwaye Anita. Huyo Anita mwenyewe sasa ni kichefuchefu kinoma. Dogo alivyomvuta Anita ili afanye jambo lake, akanaswa bonge la kofi. Hivyo basi aliposhindwa kutimiza jambo aliloambiwa, adhabu yake akapewa glasi mbili za kilevi kikali azipige. Dogo akazikata. Haya, chupa ikazungushwa tena na ikawa zamu ya Ife. Anita akamuuliza Ife anachagua nini, useme ukweli au ufanye jambo? Ife akachagua kufanya jambo. Anita Cheusi Mangala akamwambia Ife ambusu shemeji yake ambaye ni Ope. Ife akagoma. Ari akamwambia Ife hata asijali, ni mchezo tu. Ife akagoma. Adhabu ya kushindwa kufanya ulichoambiwa ni nini? Ni kupiga glasi mbili za kilevi kikali. Ife hana budi akazigigida. Baada ya kuzigigida, Ife akaanza kuona maluweluwe, ikabidi aende nje ili apate hewa halisia. Alivyokaa nje kwa dakika kadhaa, akaja Ope ambaye ni shemeji yake. Ope akatumia udhaifu wa Ife wa kulewa na kumbaka. Sasa tuje kwenye hali ilivyo leo. Hapa tunakutana na mama Ife, amependeza mwenyewe, anawapigia shoga zake akiwapa taarifa juu ya harusi ya binti yake ambaye ni Ife. Huku kwa Ife mwenyewe sasa amekuja kutembelewa na mume wake mtarajiwa aitwaye Po. Unaambiwa Po anataka lile embe likiwa bado mtini, akamlazimisha Ife wafanye hata kidunchu tu, lakini Ife akakataa. TikTok anayetrendi ni Ope. Ope anagombea nafasi ya ugavana, lakini Ife kila akisikia jina la Ope anachefukwa. Mbona haumpendi huyu mgombea wakati mimi naamini huyu ndiye atakayetuletea maendeleo? Ife akamwambia Po anaongea hayo kwa sababu hamjui hata kidogo Ope. Huku kwa Ope mwenyewe sasa yupo na mke wake aitwaye Kelechi. Wapo zao kwenye gari wanaelekea kwenye vikao vya kina mama. Kelechi muda wote anasoma hotuba yake na bado hajiamini, lakini Ope anamtia moyo Kelechi kuwa asiwe na hofu kabisa, kila kitu kitakuwa sawa. Ife na Po wapo kwenye mgahawa, na huku pia jina linalozungumzwa kwenye TV ni jina la Ope. Ife bado akilisikia hilo jina akili yake inachanganyikiwa. Ife anamwambia Po kuwa kwa sasa hahitaji ndoa, anahitaji muda kidogo mpaka akili yake itakapokuwa sawa. Po anajaribu kumbembeleza Ife wafunge ndoa sasa, hili jambo liishe tu, lakini Ife akagoma. Mama Ife yupo njiani anaenda kwenye kikao cha wanawake kilichoandaliwa na Ope. Huku ndani Kelechi anajimaliza kwa wanawake, anamsifia Ope ambaye ni mume wake, eti ndiye mtetezi wa wanawake. Na wakati huo huo Mama Ife akaingia ndani. Da, huyu mama ana wenge kinoma. Huku kwa kina Ife na Po mambo yanazidi kuharibika. Ife anamwambia Po kuwa anaona ni bora yeye na Po waachane. Makubwa. Tukirudi huku, vita ya Mama Ife na Mama Ope imewaka. Mama Ife amepigwa marufuku na Mama Ope kutosogea hata karibu na mtoto wake, lakini Mama Ife anasema ni lazima keki ya taifa iliwe na watu wote. Na wakati wanaongea hayo, Kelechi na Ope hawa hapa. Mama Ife anajitambulisha kwa Ope, lakini Ope anazuga kama hamjui. Ope alivyotoka nje akakutana na mchepuko wake wa sasa, lakini ndiyo mchumba wake wa toka utotoni. Huyu sio mwingine bali ni Ari. Kilichomleta Ari eti amekerwa sana na Ope kutaja majina ya wanawake wa muhimu.
Muhimu kwake na yeye kutowepo kwenye hiyo orodha. Ope anasema mazungumzo yote kati yake na Ari yatamalizwa hotelini. Bodyguard akamchukua Ari na kumwondoa karibu na Ope, hali ya hewa isije ikachafuka. Mama Ife akaja kwa Ife na kuwaka ni kwa nini ametaka kuachana na Po wakati yeye amewekeza nguvu zake kwenye hiyo harusi. Ife anachodai hataki harusi, anachotaka ni kuwa free na maisha yake. Mama Ife akaona kwanza abadili upepo kwa kubadili mada na kuanza kumlaumu marehemu mme wake kuwa ameondoka amewachia madeni tu. Hivyo akamtaka Ife aende kwenye kijiji kiitwacho Epe. Kuna baba yake mkubwa aitwaye Baba ameng'ang'ania ardhi ambayo anaamini ni ya kwao. Hivyo basi Ife anabidi aende kijijini akawafukuze kwenye hiyo ardhi ili iuzwe na waweze kulipa madeni wanayodaiwa. Ope akaja kwa Ari ili kuimaliza ile ishu ya Ari ya mchana na kumwambia asiwe anakuja alipo, itamchafua sana. Kisha vitu vya kiutu uzima vikaendelea. Huku kwa wananchi, anayeonekana akiziba mapengo ya mgombea ugavana ni Kelechi. Ope yupo zake anakula uroda na Ali. Ife akaja kwenye hiki kijiji kiitwacho Epe kama alivyoagizwa na mama yake. Wakati anakuja gari yake ikakwama kwenye tope. Ife akanyanyua kwato zake mpaka kwa huyo mzee. Alipofika kwa huyu mzee mwenyewe, sasa picha inaanza, mzee anamkunyuga mjukuu wake. Huyu mzee anaitwa Baba. Walai sijawahi kuona kibabu kitata kama hiki. Ife alivyojitambulisha yeye ni nani, akakaribishwa na viboko. Baba akajua kabisa Ife ametumwa na mama yake kuja kumpokonya ardhi yake. Baada ya muda kupita, mtoto wa baba aitwaye Femi akamuomba baba amruhusu Ife alale hapo kwa maana gari yake imezingua. Baba akakubali japo kishingo upande. Hivyo basi Femi akamuonesha Ife atakapokuwa akilala. Ife akaacha kitanda cha 6 kwa 6 akakubali kulala chini. Mida ya saa 2 usiku Ife akakurupuka kutoka usingizini kwa maana ameota ndoto mbaya. Ghafla simu ya mama yake ikaingia ili ajue ni nini kinachoendelea. Ife akaipotezea. Ife akatoka nje mpaka walipo baba na Femi. Ife akarudi na stori za mama yake za kutaka kuuza ardhi hiyo anayoishi baba. Baba akakasirika sana na kutaka Ife atoweke hapo, lakini Femi akamtetea tena. Huku kwa Ope, Kelechi analalamika akidai Ope ni kama anamtumia tu. Ope akajifanya anamtuliza Kelechi kwa maneno ya kimahaba na Kelechi akakubali. Hapo hapo Ope akaja na ombi kwa Kelechi, anataka Kelechi aongee na baba yake achangie kwenye bajeti ya kampeni. Kelechi akaona hilo litakuwa gumu sana, lakini kwa ushawishi wa Ope akamlazimisha Kelechi na Kelechi akakubali kuingia kwenye mfumo. Kulipokucha huku shambani kwa baba mambo ni mabaya, miogo inaliwa na wadudu. Ife akatoa wazo la kununua dawa ya kuzuia wadudu, lakini baba akalipinga hilo. Kumbe masikini ya Mungu, mzee wa watu hajui chochote kuhusu dawa za kuzuia wadudu. Po akaja kulalamika kwa mama Ife juu ya tabia ya binti yake ya kwamba siku hizi hataki kabisa kukaa naye, akidai ana changamoto ya afya ya akili. Mama Ife akamtuliza Po na kumwambia aache kukiangaisha kichwa chake kama cha kuku, atulie, Ife ni wa kwake. Femi kaja kumletea miogo mchumba wake. Ife yuko zake pembeni anawachora tu. Femi akamwomba mchumba wake amsaidie Ife kusukuma gari yake kwa maana imekwama. Shemeji yetu akakubali. Ife na Femi wakasepa zao. Baada ya muda kupita, Ife akamuuliza Femi juu ya siri iliyopo kwenye huu mzozo wa ardhi kati ya baba na mama Ife. Femi akafunguka kuwa hapo mwanzoni babu yake Ife na baba walipewa viwanja na baba yao. Babu yake Ife akauza kiwanja chake na kuhamia mjini, lakini baba hakuwa na mzuka kabisa wa kwenda mjini. Baada ya muda kupita, babu yake Ife akaingiwa na tamaa na kutaka kukiuza hata kiwanja cha kaka yake ambaye ni baba. Basi Ife ndipo akaujua ukweli wote. Maisha ya Ife kijijini yakazidi kuwa mazuri. Ife akazidi kupapenda kijijini na baba akaanza kumwelewa Ife. Leo Ife akaleta dawa ya kuulia wadudu kwa ajili ya mazao ya baba yanayoharibika. Baba kama ilivyo kawaida yake akagoma, lakini Femi akajitahidi kumwelewesha baba mpaka baba akakubali. Wakati huo Ari naye anapiga simu, anampa taarifa kuwa mama yake pamoja na Po wanamsumbua sana wakitaka kujua Ife yuko wapi. Ife anasema hataki kabisa kukanyaga mjini kwa sasa, anataka apambanie amani ya moyo wake kwanza. Ari analipinga hilo. Kumbe na yeye ameandaa pati ya kufungua duka lake na anataka rafiki yake Wa karibu awepo. Ife akasema atajifikiria. Mama Ope akaja kwa mwanaye, akakaribishwa na chakula na mkwe wake ambaye ni Kelechi. Haya, ikabidi Ope ahoji ujio wa mama nyumbani. He, kumbe kilichomleta mama anataka Ope na Kelechi wafanye wafanyavyo wapate mtoto. Kelechi akawaka kinoma kwa Ope, inakuwaje mama yako anatupangia cha kufanya? Maana wasipokaa vizuri, ipo siku mama Ope atatoka huko na kuwapangia ratiba ya kudinyana. Ope anadai muda wote mama yake atakapokuwa hai lazima wafuate maelekezo anayowaambia, hivyo basi ajilaze watafute mtoto.
We fala nini?
Ife akarudi nyumbani na kumkuta mama yake amefura kinoma. Ife akamwambia mama yake kuwa hatokuja tena kuthubutu kuliuza tena shamba la baba. Mama Ife akamwambia binti yake kuwa hajali chochote kuhusu mama yake, na Ife anatamani amuone mama yake analala mitaani. Maneno yote hayo bado hayakupindisha msimamo wa Ife. Kiwanja cha baba hakiuzwi. Muda wa pati ya Ari ukafika. Ife na Po wakawasili. Ari akafurahi sana kumuona shoga yake. Basi wakiwa wanazungumza, ukaingia ugeni mkubwa kutoka kwa mgombea anayepewa nafasi kubwa ya kushinda nafasi ya ugavana. Sio mwingine, huyu ni Opeyemi Dada akiambatana na mke wake Kelechi. Ope akajifanya kama hamkumbuki Ife, akazugazuga akajifanya ametoweka. Ukafika muda wa Ope kutoa hotuba yake. Si unajua wanasiasa wakitaka jambo lao. Ope akaanza kujipakulia minyama kwa wananchi, lakini sio kwa Ife. Ife akamfuata Ari na kumuuliza, hivi bado nalala na huyu mtu? Ari hata hakujivunga, akakubali. Ndipo Ife akatoboa siri kuwa Ope alimbaka miaka 15 iliyopita. Kila mtu akashangaa, wakuchukua video wakachukua. Wakiwa wapo kwenye gari wanarudi nyumbani baada ya kukutana na aibu nzito walioipata. Kelechi akajua kabisa Ope anatembea na Ari. Alipomuuliza Ope, Ope akakubali na kumwahidi kuwa atabadilika, lakini kuhusu kumbaka Ife, Ope akakataa kabisa kukiri alichokifanya. Huku kwa Ife, Ife yupo live TikTok akieleza mkasa wote ulivyokuwa mpaka akabakwa na Ope. Sio Ari tu, hata Ope mwenyewe akawa anafuatilia live ya TikTok ya Ife. Ife akatapika yote mpaka simu yenyewe ikakata chaji. Kesho yake Ope akawa anapokea malalamiko kutoka kwa baba yake na kumtaka kijana wake afanye juu chini ampoteze Ife kabla hajazidi kuchafua hali ya hewa. Ope kurudi nyumbani anakuta Kelechi anapaki nguo zake, anataka kuondoka. Ope ndugu yetu alivyojaliwa nguvu ya ushawishi akamshawishi Kelechi abadili mawazo yake, na Kelechi alivyokuwa bwege akakubali. Hatua iliyofuata, Ope akaenda kwenye vyombo vya habari ili kujisafisha kwa tuhuma zote za ubakaji. Kwanza kabisa akauaminisha umma kuwa Ife ana matatizo ya akili, hivyo hapaswi kabisa kutiliwa maanani. Baada ya hapo, Ope akaja kwa Ari kujisafisha. Kwanza kabisa Ari akakasirishwa sana na kitendo cha Ope kumpakazia shoga yake kuwa ana matatizo ya akili. Ope anadai hakupenda kufanya hivyo, ilimbidi tu ili ajisafishe yeye na jina lake. Kisha Ari akauliza imekuwaje mpaka akambaka shoga yake na hakuwahi kabisa kumwambia chochote katika siku zote na miaka yote 15. Ope akajitetea ilikuwa ni utoto tu. Kwanza kabisa alitakaga amuoe Ari, sema tu mama yake Ope ndiye aliyefosi mpaka akamuoa Kelechi kwa sababu tu za kisiasa. Ari akalainika, lakini Ope alipotaka kuiingiza tu Ari akapangua. Huku kwa Ife akaja kwa baba, kwa maana ndiyo mtu pekee anayemwelewa na ndiyo sehemu pekee anayokuaga ana amani ya moyo. Baba akampa moyo Ife wa kuzidi kupambania haki yake. Mida ya usiku, mama Ope akaja kwa Ope na kumtaka Ope amuue Ife, lakini kumbe wakiwa wanaongea hayo Kelechi alikuwa anawasikia. Basi huku kwa Ife akiwa amelala akavamiwa na watu waliotumwa na Ope. Baba akiwa anajitahidi kumwokoa Ife akapigwa risasi. Ife akiwa anataka kuingizwa kwenye gari akajitahidi kupambana mpaka akatoroka. Kurudi huku kwa baba, baba alishafariki. Kulipokucha, Ope yupo tayari kwa ajili ya kampeni yake ya mwisho kuelekea kwenye uchaguzi, huku Kelechi akatekwa na watu wasiojulikana. Ope akapigiwa simu na watu hawa wakitaka ajiondoe kwenye uchaguzi, ndipo atakapoachiwa Kelechi. Kutekwa kwa Kelechi akukumfanya Ope arudi nyuma hata kidogo. Wakati anahutubia, ukafika muda wa maswali na majibu. Akanyoosha mkono dada mmoja na kuuliza,
Unatuhakikishiaje usalama wetu wakati mkeo ametekwa?
Baada ya masaa kadhaa kupita, Ope akafika mpaka alipoambiwa afike na waliomteka Kelechi. Alipofika tu akakutana na kipigo cha kitu kizito. Alipofungua macho akakuta wale wote aliotembezea moto wapo mbele yake. Ope akajinadi kuwa hata wafanye nini, yeye haogopi. Mapolisi, majaji na vyombo vyote vya haki vipo chini yake na familia yake. Kumbe wakati anaongea hayo alikuwa anarekodiwa. Unaambiwa Ope akatrend kinoma kwenye mitandao yote kijamii kama vile alivyofanya Baltazar. Ife akarudi kijijini akaenda kumchukua Femi na mtoto wake ili akaishi nao mjini. Na mpaka kufikia hapo tunafika mwishoni kabisa mwa mali yetu itwayo A Night in 2005, yani usiku wa mwaka 2005. Umeenjoy eh? Haya, subscribe channel yetu, pia comment hapo chini. Abeg, uwe na wakati mwema.